Ai, mambo ni aje? Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town, na hii ni Global TV na ku-update. Kama una kumbukumbu vizuri utakuwa unakumbuka kuwa Mei 25 ilikuwa ndiyo siku ambayo tamasha kubwa Afrika lilikuwa linafanyika pale nchini Nigeria linalokwenda kwa jina la Africa Day Concert, ambalo lilikuwa linahusisha wasanii wengi sana kutokea mataifa mbalimbali Afrika, na kutokea East Africa alituwakilisha Zuchu vizuri sana kwenye stage ile akiperform show kubwa sana, hata wasanii wakubwa kama Yemi Alade wakamsifu sana Zuchu kuwa amefanya show kubwa sana. Sasa katika usiku ule Zuchu aliperform ngoma ambayo hajawahi kuiachia popote inayokwenda kwa jina la Jaro, na Zuchu mwenyewe akasema kuwa hiyo ngoma of course amefanya kama surprise tu katika stage hiyo. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ameposti screenshot ya tweet zake mbili ambazo of course ya kwanza inasomeka: "Bosi Salam said I should release two songs, so I'm doing a double release on 24th June 2022, I can't wait." Lakini ya pili ikasomeka: "Of course Jalo ni wimbo mmojawapo kati ya hizo mbili, so my fans be patient, Jaro yenu yaja na mtoto mwingine juu, double release," akasema tarehe 24 mwezi wa 6. Sasa akaisindikiza posti hiyo ambayo inaambatanisha tweet zake hizo mbili, ambayo ya kwanza ilikuwa inamaanisha kuwa Salamu amemwambia sasa hivi anatakiwa aachie nyimbo zake mbili na atafanya hivyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 6, na hiyo ambayo alikuwa anaiongelea kuwa moja kati ya nyimbo ambayo itakuwa inaachiwa siku hiyo ya tarehe 24 ni Jalo. Sasa akaisindikiza na caption inasomeka: "Tarehe 24 mwezi wa 6 2022 ndiyo siku yetu. Naomba tena radhi kwa usumbufu nitakaousababisha. Double release," akasema Jalo namba 1, namba 2 akaweka dash dash, lakini akasema naomba mnisaidie jina kwa ajili ya hii double release, yani kwamba utoe jina ambalo litahusisha nyimbo zote mbili kwa wakati mmoja. So unaweza ukafanya hivyo pia kwenye comments hapo chini na ita make sense kinoma noma. Sasa baada ya hapo Zuchu akasema naomba mnisaidie jina kwa ajili ya hii double release. Then Diamond Platnumz akashuka chini pale na kucomment kuwa my two favorite songs. Zuchu akamwambia I know. Baba Levo naye akaona isiwe kesi, akapita nayo akasema kill it mom, akaweka alama za moto na mikono juu akanyanyua. So unaweza ukaona ni kwa namna gani tarehe 24 inaweza ikawa ya moto sana, lakini usisahau kumsuggest jina ambalo unatamani kuona hizo double release zinaitwa kwa umoja wake. Mimi naitwa Kenneth Kevin Exclusive na hii ni Global TV. Enjoy.
Pata fursa ya kufikia watu zaidi ya 100,000 kwa siku kwa kuweka tangazo la bidhaa au huduma bure kupitia Global App pekee. Fanya hivi, pakua Global App kupitia Google Play Store na jisajili kwa kugusa alama ya mfano wa mtu, kisha jaza taarifa zako kama jina na namba ya simu, na thibitisha utambulisho wako kwa kujaza namba utakayotumiwa kupitia SMS. Utachagua alama ya menu yenye mistari mitatu na chagua posti tangazo. Jaza taarifa za bidhaa au huduma, aina ya bidhaa au huduma, ukiambatanisha picha ya bidhaa au huduma, kisha pandisha tangazo bure na tayari kuonekana kwa watu zaidi ya 100,000 kwa siku. Changamka mjini bure sasa ni kuweka tangazo kupitia Global App peke yake.